Hujambo na karibu, mie ni Pileddy Kalash na nimerudi kwenye hii chaneli kama nilivyoahidi kuwa mwaka huu ni ule mwaka ambao tutaweza kujifunza mengi na mazuri zaidi. Katika pitepite zangu nimegundua ni kuwa wengi wetu sisi huzungumza tu Kiswahili ila hatujui mambo ambayo yako ndani zaidi katika hii lugha ya Kiswahili. Na kama unavyofahamu kuwa sisi ni wale wapenzi wa lugha hii ya Kiswahili, hivyo basi ningependelea kuwafunza. Na somo hili basi si la wanafunzi tu, ama useme wewe ni mtu mzima basi huna haja wa kujifunza. Ni vizuri kutambua lugha na ni vizuri kujifunza mambo mapya ambayo hukuyatambua. Hivyo basi nitaweza kuwa nikiwafundisha ambao tunaita grammar, Kiswahili grammar kwa lugha ya Kiingereza, ili ukaweze kutambua ni kwa nini jambo hili hufanyika hivi na hivi na hivi. Na kusema kweli somo hili ni refu sana na pia lina mambo ambayo yanakanganya kanganya sana. Hivyo basi ningependa niwafunze pole pole tu kidogo kidogo, na hivi leo basi ningependa niwapatie tu maelezo fulani ya vidokezo ambavyo ni muhimu hata unapokuwa unajifunza hiyo gramma yote kwa jumla. Na kuna taaluma ambazo nimechagua ambao tuzisomee ama tujifunze leo, ambao tu nitaweza tu kuwapatia maelezo kuhusu mambo hayo kidogo, ambao taaluma ya kwanza ni taaluma ya fonolojia, na pia tutaweza kujifunza taaluma ya fonetiki, na pia tutajifunza hata mambo mengine ambayo yanajitokeza katika maelezo hayo ambao ni kama vigezo kama vile foni na alofoni. Hivyo basi ni vizuri tukianza na fonetiki. Fonetiki nitaweza kupatia tu maelezo na tutakuwa tukienda katika vipindi tofauti tofauti ambao utaweza kuelewa zaidi somo hili, na pia utapata ule ujasiri wa kuweza kuelezea mtu ni kwa nini huwa unasema hivi na ni kwa nini unapozungumza unafaa kufanya hivi. Hivyo basi fonetiki, kulingana kunao wanazuoni wengi waliotafiti na kutoa maana ya neno hili, ila basi nitaweza tu kutaja mmoja kati ya hao wengi ambaye anajulikana kama Hyman, ambao aliandika hoja yake hii mwaka wa 1975. Anatueleza kuwa fonetiki ni taaluma ambayo hususan huchunguza sauti ambazo hutumiwa na wanadamu wakati wanapowasiliana kwa kutumia lugha. Kwa hivyo hapo kuna mambo ambayo ameyasisitiza, na mambo hayo ni kuwa huchunguza sauti ambazo hutamkwa na wanadamu, hujaambiwa wanyama, wanadamu ambapo wanawasiliana, na hajaweza kutaja kama ni lugha gani. Kwa hivyo huchunguza tu sauti zote ambazo mwanadamu anaweza akatamka. Na kama tunavyojua kuwa huwa kuna lugha nyingi sana, lakini sasa hii fonetiki haijaweza kujikita katika lugha yoyote mahususi ama maalum. Na hata kwa sababu ya jambo hilo kuwa haijajikita kwenye lugha yoyote mahususi, basi huhusisha lugha yoyote, basi hivyo hutumia kipashio kidogo kabisa cha sauti ambacho hujulikana kama foni. Hivyo basi tumekuja kwenye kipengele kingine ambacho tunafaa tukijue maana yake ambayo ni foni. Kwa hivyo foni ni kile kipande ama kipengele kidogo zaidi cha sauti. Sawa, tutaweza kuelewa zaidi tunapokuwa tukiendelea na somo hili. Lakini hata sahii baada ya hili somo, ukiwa una swali lolote ama kuna utatanishi wowote uliopata, tafadhali usichelee kutoa swali lako, kwani mimi sitasita kukujibu. Hivyo basi tunasema foni ni kipande kidogo kabisa cha sauti kisichohusishwa na lugha yoyote. Ni istilahi ambayo hutumiwa kuzieleza sauti za lugha ambazo hazimo katika lugha yoyote mahususi, kama tu nilivyowaambia. Hivyo basi pia ni vizuri kufahamu hili, ama tunasema ni taaluma ya fonolojia. Fonolojia hivyo basi ni kiwango mojawapo cha lugha fulani kilicho na kipashio kidogo vidogo zaidi. Sasa hapa unaona kuna tofauti kati ya fonetiki na fonolojia. Fonolojia hujihusisha na lugha fulani. Kama nimechagua ni Kiswahili, hivyo basi huchunguza lugha hii ya Kiswahili ina mambo gani na mambo gani na mambo gani ambao ni kinyume ama ni tofauti na fonetiki.
Na tunasema vipashio vya kifonolojia, kuna vipashio kadhaa katika fonolojia ambao vipashio vya kifonolojia ni fonimu na alofoni. Kwa hivyo hapa napo tunaweza kupata maneno mengine mapya ambayo tunafaa tuyajue na tueleze ni maneno gani, ambao ni fonimu na alofoni. Hii alofoni ina maelezo mengi zaidi ambao bado nitaichukulia kipindi chake kikiwa peke yake ili nikaweze kuieleza zaidi. Ila tu hata nikupatie tu ile maana ya juu juu. Hebu tuanze kwanza na fonimu. Pia katika hivi vipengele vyote kuna wanazuoni wengi waliofanya utafiti na kuja na kutueleza kuwa hii inaeleza hivi na hivi. Kama nilivyokueleza kuwa nimeweza kuchukua tu labda kama hii ya fonimu, nimechukua yale maelezo yaliyokuja na Daniel Jones mwaka huo huo wa 1975, ambao anaeleza kuwa fonimu ni kundi la sauti katika lugha fulani lenye sauti muhimu pamoja na sauti zinazohusiana nayo ambazo hutumiwa mahali pake katika muktadha maalum. Nasema kuwa fonimu huwakilisha umbo halisi la kifonetiki. Unaona sasa inarudiana kwenye fonetiki. Sauti zilizo katika fonimu moja huwa na sifa muhimu za kifonetiki zinazofanana. Na hapa kwenye fonimu tutaweza kueleza matukio. Yaani ukitaka kuielewa zaidi fonimu, unafaa kuangalia mambo matatu ambayo pia yamefanyiwa utafiti, na kutokana na maswala hayo matatu hata we msomaji mwenyewe utaweza kujua kama ni gani ambayo ina nguvu zaidi ama imetolewa mifano mingi mizuri zaidi, ambapo kuna tukio la kifonolojia, kuna tukio la kifonetiki na kuna tukio la kisaikolojia. Kama nilivyokutangulia kukueleza kuwa haya maswali haya ni maswala ambayo yanataka ujuzi mwingi zaidi. Kwa hivyo usijali na kila kitu nitaweza kukieleza katika kipindi chake ili ukaweze kufahamu. Vile vile kuna neno kama alofoni. Anasema kuwa alofoni ni istilahi ambayo imeundwa na mofu na mofu mbili. Kama unavyojua mofu. Ambao hapa napo kunatokea neno lingine ni unafaa wewe unajua maana ya mofimu. Kwa hivyo hapa tunasema alofoni imeundwa na mofu mbili ambao ni alo na foni. Naam. Kiambishi awali kimekuwa kikitumiwa na wanaisimu kueleza maumbo mbalimbali ya kiisimu ambayo hayaleti tofauti za maana. Ambao hii kwa mfano kuna maneno mengi ambayo labda hutumia, kuna kama hiyo alofoni, kuna alomofu, kuna alografu. Kwa mfano hebu tuchukue neno hili alografu. Alografu kama tulivyosema kuna hii alo na grafu, kwa hivyo ambao grafu ina maana ya kuandika. Ndiyo. Kwa hivyo unaposema alografu humaanisha itakuwa na maana ya sura mbalimbali za herufi moja. Kwa sababu grafu inamaanisha kuandika. Kwa hivyo kwa mfano umeandika herufi, lakini ukisema neno alografu inamaanisha imetoa sura tofauti tofauti la neno lile. Ambao kwa mfano unaposema kwa mfano uchukue sauti kama vile foni, samahani foni kama vile saa. Unapoandika saa ya herufi kubwa, hiyo ni herufi kubwa. Na pia unapoandika saa ya herufi ndogo bado inabaki saa. Kwa mfano neno kama vile sana, unapoanzisha na herufi kubwa ama herufi ndogo, maana yake haibadiliki. Hapo tunaelewana. Maana yake haibadiliki. Ama unapochukua neno kama vile, si neno, foni kama vile ja. Ile ja ya herufi kubwa na ile ja ya herufi ndogo. Unapotoa sentensi ama neno moja, lakini ukitumia ja ya herufi kubwa na ja ya herufi ndogo, unapata kuwa maana inabaki ile ile, ila hii ni herufi kubwa na hii ni herufi ndogo. Hapo basi ndo hapo ndo utaweza kuelewa alofoni. Ila pia hii nayo nitaweza kuieleza zaidi.
Tukutane kipindi kijacho majaliwa, na ebu tafadhali unifuate, kwani somo hili si la wanafunzi peke yake walio chuoni ama walio shule ya sekondari ama walio shule ya msingi, bali ni somo la kila mtu, na ni vizuri sana unapofahamu somo hili. Kama nilivyokuambia kwa utapata labda utata ndani ya maelezo ama nini, lakini nitaweza kuchukua kila taaluma na kuieleza kivyake kwa undani zaidi ili kuweze kuelewa. Lakini kwa sasa usisite kutoa maoni yako. Mimi ni mhadhiri wako kama kawaida, Pileddy Kalash, na tuzidi kukienzi Kiswahili na Kiswahili kitukuzwe.